Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja. Duniani kote inakadiriwa kuwa na aina tofauti tofauti za mimea zaidi ya 298,000. Kuna baadhi ya mimea hutoa maua yenye harufu nzuri, kuna inayotoa matunda mazuri yenye wingi wa virutubisho muhimu kwa afya ya binadamu. Pia kuna baadhi ambayo inatumiwa kama tiba kwa magonjwa mbalimbali ya binadamu na wanyama. Kuna baadhi ya mimea ina muonekano wa ajabu na inashangaza kuiona tofauti na mimea mingine. Ifuatayo ni baadhi ya miti ya ajabu zaidi duniani. Jicho la mdori. Huu ni moja ya mti unaotajwa kati ya miti ya ajabu kuonekana duniani. Inaitwa jicho la mdori kutokana na muonekano wa matunda yake meupe yenye kidoti cheusi. Kwa jina la kisayansi unaitwa Actaea pachypoda. Mti huu una majani machache sana na shina lake ni la rangi nyekundu. Na matunda ya mti huu hayaliwi kwa sababu yana sumu. Mmea wa baseball. Kwa jina la kisayansi unafahamika kama Euphorbia obesa. Mimea hii hupatikana sana Afrika ya Kusini. Mmea huu ni wa mviringo, umbo lake linafanana na mpira wa baseball, na mimea hii hutunzwa na serikali kama kivutio kwa sababu ni michache sana. Mimea hii ina sumu inayosababisha madhara makubwa kwenye ngozi kama ukiipakaa. Uyoga unaotoa damu. Hii ni aina ya uyoga ambayo inazalisha majimaji yenye rangi nyekundu na kuyatoa nje. Kwa sababu hiyo, aina hii ya uyoga umeitwa uyoga unaotoa damu, ila jina lake la kisayansi unaitwa Hydnellum peckii. Aina hii ya uyoga inapatikana sana Marekani ya Kusini na bara la Ulaya. Aina hii ya uyoga inaweza kuliwa, ila majimaji yake mekundu ni machungu sana. Welwitschia mirabilis. Welwitschia mirabilis ni jina la kisayansi la aina hii ya mimea. Ni mimea pekee inayopatikana kwenye jangwa la Namibia. Mimea hii ina uwezo wa kustahimili hali yoyote ile ya ukame na ina uwezo wa kuishi kati ya miaka 500 mpaka miaka 1500. Jambo la kushangaza kuhusu aina hii ya mimea ni kuwa na majani mawili tu ambayo hukua kwa muda wote wa maisha yake. Jiwe linaloishi. Aina hii ya mmea unaitwa Lithops na inafahamika kama jiwe linaloishi kwa sababu ya muonekano wake unaofanana kabisa na jiwe. Mbali na muonekano wake wa ajabu, pia mmea huu unatoa majani mawili tu ambayo huchomoza tu kipindi cha mvua kubwa. Aina hii ya mimea hupatikana hasa Afrika ya Kusini. Mmea wenye aibu. Mmea wenye aibu kwa jina la kisayansi unaitwa Mimosa pudica. Pia unafahamika kama mmea wenye hisia. Mimea hii hupatikana sehemu mbalimbali duniani, hasa sehemu zenye kivuli muda wote. Hakuna kitu kingine cha ajabu sana kwenye mimea hii isipokuwa tu hali yake ya kusinyaa kama utaguswa. Mimea hii ina mfumo wa fahamu kwenye majani yake ambao husababisha majani yake kujifunga haraka pale tu utakapohisi umeguswa na kitu chochote. Ua mzoga. Ua mzoga pia linafahamika kama Titan arum. Ni moja kati ya miti inayotoa maua yenye matawi makubwa zaidi duniani. Mti huu ni moja kati ya miti inayotoa harufu kali zaidi na ni miti inayotoa maua makubwa zaidi duniani. Mti huu unatoa harufu mbaya kama ya mzoga na ni sababu unaitwa ua mzoga. Rafflesia arnoldii. Mmea huu unaitwa Rafflesia arnoldii, ni moja kati ya ua pekee kubwa zaidi kuliko yote duniani. Ukubwa wake unaweza kufikia urefu mpaka wa futi 6. Ua hili pia hutoa harufu mbaya sana kama ua mzoga. Venus flytrap. Mmea huu pia unafahamika kwa jina la kisayansi kama Dionaea muscipula. Ni mmea unaokula wadudu na wanyama wadogo wadogo kama chakula chake. Hupatikana sana kwenye maeneo yenye unyevunyevu, Hasa maeneo ya Carolina Mashariki, Marekani. Mimea hii ina matawi maalumu ambayo hujifunga haraka mara baada ya mdudu au mnyama kuingia kwenye tawi hilo. Mmea huo hutumia takriban siku 10 kumeng'enya chakula chake kabla ya tawi lake kujifungua tena kukamata wadudu wengine. Pitcher plant. Pitcher plant ni aina nyingine ya mmea unaokula wadudu na wanyama wadogo wadogo. Mmea una rangi nyekundu iliyokoza inayovutia kwa wadudu na wanyama wengine wadogo wadogo. Hiyo inasaidia mmea huo kukamata kirahisi wadudu na wanyama. Inasemekana kuwa baadhi ya mimea hii inakula hata panya wadogo. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.